Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nakuletea dua moja ambayo imekusanya mambo yote. Dua moja iliyokusanya mambo yote. Dua hii Mtume alimfundisha sahaba wake mmoja. Sahaba gani? Ni nani? Twende ukaifahamu dua hii. Dua moja fupi iliyokusanya mambo yote. Mambo yote. Mtume alimfundisha sahaba dua hii, na sisi vile vile ametufundisha dua hii. Na hakuacha Mtume katika maisha yake kusoma dua hii. Narudia, na hakuacha Mtume katika maisha yake kusoma dua hii. Twende ndugu yangu ukaifahamu ni dua gani na wewe uweze kuisoma dua hii. Twende ukaifahamu ni dua gani na wewe uweze kuisoma dua hiyo. Ndugu zangu, tunafahamishana mambo haya, maana yetu ni nini? Maana yetu ni kwamba watu waache kwenda katika njia za ushirikina, waache kwenda katika ile milango ya shirki, badala yake waende katika ule mlango ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka, katika zile njia sahihi za kumwomba Allah ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anataka. Angalia, Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa. Mwenyezi Mungu tofauti na wanadamu. Wanadamu hawapendi kuombwa, lakini Mungu anasema ud'uni astajib lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Fa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja yangu kuhusu mimi, Mungu akusema faqul, basi waambie. Allah akusema hivyo Sheikh. Sasa fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mungu akajibu akasema mimi mwenyewe nipo karibu kujibu maombi ya muombaji pindi atakaponiomba. Yaonyesha wazi Allah anapenda kuombwa kuliko kiumbe. Kiumbe hapendi kuombwa. Ukifuata mara moja mara mbili mtu atakukimbia, lakini Allah yeye anapenda kuombwa. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa kwa haja. Haja zetu zote sisi tunatakiwa tumkusudie nani? Tumkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo ninakwenda kukuelekeza dua moja fupi ambayo imekusanya, yani badala ya mtu kuomba ile dua ndefu, basi anatumia fupi tu, lakini imekusanya mambo yote. Dua hii Sheikh ni nzuri sana. Mimi nakuomba hii nitaiandika hapo chini mwichukue. Hii kwa upekee nitaiandika hapo chini ili muweze kuchukua na muweze kuitumia dua hii. Ni nzuri sana. Ni nzuri sana, ni nzuri sana. Sasa kabla sijaisoma na kukuandikia hapo chini, sikiliza kidogo tangazo hili. Baada hapo mimi nitaiweka hapo chini kwenye comment hapo. Kwa hiyo atakayetaka basi atachukua hapo katika kwenye comment hapo. Nitakutajia, nitaiandika hapo chini, utaichukua hapo chini hapo. Kabla sijaleta hii dua, niwafahamishe kitu kimoja. Kwa wale ndugu zangu ambao walikuwa wanahitaji kitabu, kitabu kipo tayari. Kitabu kipo tayari na insha Allah kuanzia leo kitaanza kutolewa kitabu hiki. Kuna watu tayari wameweka oda zao na nishaanza kuwapa taarifa na kuwasambazia kwa wale ambao tayari malipo yao wamekamilisha. Kitabu hiki kitapatikana kwa mtindo wa PDF. Kwa hiyo wale wanaotumia WhatsApp ndio watatumiwa kitabu hiki. Ukitaka kukitoa ikiwa kitabu kama kitabu, utafanya mwenyewe shughuli hiyo. Kitabu hiki kitapatikana kwa gharama ya shilingi 10,000. Kitabu hiki kinaitwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia. Tumekusanya dua za aina mbalimbali, hizi ambazo tunafundisha hapa mtandaoni, ambazo watu wanazihitaji, watu mbalimbali, na wengine mara nyingi wanapiga simu, bwana tunakihitaji kitabu cha dua. Sasa tumekiandaa maalumu hiki, tunakwenda kukitoa tarehe 1 ya mwezi huu wa 5. Kwa hiyo nikihitaji basi na yeye aweke oda yake katika namba ya simu hii ya Vodacom 0793 0793 052 052 0793 052 052. Weka oda yako mapema, na vizuri ukanitumia ujumbe mfupi katika WhatsApp ndio kwa rahisi, sababu hata ukituma nitakituma kitabu hiki kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo nitumie ujumbe wako WhatsApp inshallah, basi nitakutumia kitabu hicho baada wewe ukamilisha malipo yako ya kiasi hicho cha shilingi 10,000, basi utakwenda kukipata kitabu chako hicho. Baada ya kusema hayo, sasa ndugu zangu, twende nikaelekeze dua ambayo Mtume Muhammad alimfundisha sahaba, na si sahaba, ina maana hata sisi mimi na wewe vile vile katufundisha Mtume dua hii. Sikiliza hii hadithi ya Mtume Muhammad. Yuko sahaba mmoja alikuwa akiitwa Abu Umama. Sahaba alikuwa akiitwa Abu Umama. Siku moja alimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, akamwambia Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, dua tawilu ana astati'u an yahfadhahu. Huyu sahaba anamwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, dua tawilu ana dua tawilu wama astati'u an yahfadhahu. Wewe Mtume Mungu, mimi dua ndefu siwezi kuhifadhi, napenda sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini dua ndefu mimi siwezi kuhifadhi. Sikiza kwa makini, dua ndefu siwezi kuhifadhi. Faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume Muhammadi au mtukufu wa daraja, rehma na amani ziwe juu yake, akamwambia ya Aba Umama, ewe Aba Umama, yakfika min hadha kulla, yakfika min hadha kulli da'wata wahid. Mtume akamwambia kwamba wewe Aba Umama, kila likikufika jambo, shida, matatizo, majanga, basi soma dua moja tu, soma dua moja tu, tajma laka khaira dunya wal akhirah, tajma'u laka khaira dunya wal akhirah. Ndio maana kichwa cha habari nimekuandikia kwamba dua hii imekusanya dua zote unazozijua wewe. Mtume anamwambia hapa, tajma'u laka khaira fi dunya wal akhirah. Dua hii imekusanya mambo yote ya kheri katika hii dunia, mambo yote ya kheri katika hii dunia. Dua gani? Mtume akamfundisha dua hii. Sasa isikilize na wewe ichukue. Alimwambia sema hivi, Allahumma inni as'aluka min kulli khair, min kulli khair salaka minhu nabii sallallahu alaihi wasallam. Allahumma as'aluka min kulli khair salaka minhu nabii sallallahu alaihi wasallam, wasta'idhu bika min kulli shari isti'adha minhu nabii sallallahu alaihi wasallam. Anta almusta'anu wa alayka albalaghu wala hawla wala quwwata illa billah. Ndio hii Sheikh, imekusanya kila kitu. Dua hii imekusanya dua zote unazojua wewe. Hii ni shortcut yake. Muislamu, jitahidi soma dua hii asubuhi, soma dua hii jioni, soma dua hii asubuhi, soma dua hii jioni. Wallahi lazima utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Nairudia kwa mara pili kwa faida yako. Nasema, Allahumma inni as'aluka min kulli khair sa'alaka minhu nabii sallallahu alaihi wasallam, wasta'idhu bika min kulli sharri isti'adha minhu nabiyika sallallahu alaihi wasallam, anta almusta'anu wa alayka albalaghu wala hawla wala quwwata illa billah. Ndio dua ambayo Mtume alimfundisha sahaba anaitwa Abu Umama, ambaye alimfuata Mtume wa Allah akamwambia, mimi dua ndefu siwezi ya Rasulullah kuhifadhi kichwani mwangu, naomba nifanyeje? Mtume akamwambia, sasa nitakupa dua ambayo hii ndio imekusanya kila kitu fi dunia wal akhirah. Dua hii hakufundishwa Abu Umama, mimi na wewe tumefundishwa, tuichukue tuende tukaifanyie kazi inshallah. Ikiwezekana basi kama uradi wetu asubuhi na uradi wetu jioni, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya dua kama hii inshallah. Kwa leo tuishi hapa, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.